Na sisi wa Tanzania tunao utaratibu wa chama chetu, namna ya kuendesha shughuli zake, kuendesha serikali. Nguvu ya Chama cha Mapinduzi ni kubwa ya Chama cha Mapinduzi, na mnatakiwa kuwa na tabia na mwenendo kulingana na hitajio la chama chetu. Jumuiya ya Wazazi ina maelezo yake kihistoria katika kujenga umoja wa kitaifa, kuinua elimu ya Watanzania na kujenga mshikamano kitaifa. Hayo mengine mimi nianza kuyasema kwa sababu niko najua. Chama chochote duniani malengo yake ni kushika hatamu za dola na kuendesha serikali. Serikali haiwezi kufanya kazi. Usiwaone hao wote wana viburi walioko serikalini, ni kwamba wengi hawajui kwamba bila uimara wa Chama cha Mapinduzi hauwezi kufika popote. Nitawapa mfano, hii sio ya mkuu wangu, naiweka katika orodha iliyoletwa wakati 2015, waliokuwa wameteuliwa kuchukua madaraka hakuna aliyemo kwenye madaraka sasa. Hiyo nakala tuliipata kutoka kwenye intelligence ya Canada, ambayo wenzetu walishajipanga kuchukua serikali, wameshapanga wakurugenzi, wamepanga wakuu wa mikoa, lakini hakuna hata mmoja aliyekuwemo. Sasa ndio maana nataka kusema maisha walionayo sasa na walionayo wanayoyaishi ni kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Maelezo haya yote ni kutaka kuelezea dhamana ya uongozi ya viongozi mliopo kwenye uendeshaji wa jumuiya husika. Ukiwa kiongozi lazima uonyeshe mfano na dhamana uliopewa. Ni aibu kwa kiongozi na haileti heshima kiongozi kuwa na mwenendo na tabia isiyojenga heshima ya umoja wetu. Lazima uwe na mwenendo na nidhamu ya daraja la kwanza, the first class discipline of the citizen. Watanzania tuna categories. Sasa unapokuwa kiongozi wa chama unahesabika kwamba we ni kiongozi raia daraja la kwanza, na mashtaka yako yakifungulia hayafunguliwi kama mtu mwingine. Tunaanza tukisema ukijua na kwa makusudi uliamua kufanya hivi, mwingine anasema ulifanya 1 2 3. Kwa hiyo nakumbushia kwamba mwenendo wa kuwa na vikundi vya hila, njama ni kinyume cha umoja wa jumuiya na ni kukiuka maadili, na wala vikubaliki na wala viwezi kuvumiliwa kama vipo. Maana umoja ni kujenga mshikamano na kujadiliana hoja visivyoeleweka mpaka vikaeleweka. Ndugu zangu, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi, katibu na wageni waalikwa, jumuiya ya wazazi ni kulinda maadili na kujenga jamii bora, kulea jamii na kujenga na kuleta mshikamano kwa kuwa na nguvu ya pamoja. Na haya anayeshindwa haya yote kushirikiana na wanaotaka kuleta umoja na kujenga jamii bora na kufanya na kutafuta visivyokuwemo kwenye utaratibu, ni vizuri akaamua kwamba jamani, mimi naona nimeshindwa, lakini atakuwa anajichimbia kaburi kwa sababu atalia kisaikolojia. Hivi havimo navisema. Mmoja alipofukuzwa kwenye chama akajua kumbe chama kina umuhimu. Katika kujitetea akajitetea, mnanifukuza kwenye chama ili nife, maana hata wanaume niliwajulia CCM. Sasa hii ni mojawapo kwamba yani hakuna anachokijua zaidi ya CCM, hata wanaume aliwajulia CCM. Vitendo vya uovu ndani ya jumuiya havitakubalika, na walaji wa mali na matumizi mabaya ya mali za chama havitakubalika. Tunataka utulivu wa kukikamilisha chama, lakini lazima tuwe na mshikamano wa pamoja. Ndugu mwenyekiti, wajumbe wote, mwaka 2022 ni mwaka wa uchaguzi ndani ya chama na jumuiya zake. Uchaguzi wake maana yake ni mwenendo wa kuimarisha demokrasia na kuimarisha chama na kujenga serikali imara. Watanzania wote, hii ni ya kwangu sio ya kwake. Msione mnalala mnaamka salama, kuna watu ambao walali, na nina uhakika tulio wengi tunaamshwa na mkojo au kama una madeni mengi, lakini wenzetu wanaamshwa na mijusi ikidondoka. Kwa hiyo lazima hiyo hali tuilinde. Huu mfumo wa jamii ni wa kistaarabu, tunapata viongozi wetu kwa kustaarabu. Asiyefaa mumshinde kwa kula, sio kwa ila na kuanza kula rushwa.
Chama kina imani na uchaguzi huo kwamba utaendeshwa kwa ustaarabu na kanuni za chama na jumuiya, lakini uchaguzi huo, kampeni bado. Muda ukifika mtaarifiwa na wote lazima tufuate utaratibu. Iko minongono miongoni mwenu na miongoni mwetu. Kuna baadhi wameanza kampeni na wameanza kubeba watu, ni kinyume cha maadili ya chama chetu. Usijifanye una swali tano wakati ufuati maadili. Usijifanye unaraza shingo unapeleka sadaka wakati utendi haki na unakomunika. Wakristo au Wakatoliki wana sala moja yanakungamia Mungu Mwenyezi, nimekosa kwa kutotimiza wajibu. Unatakiwa utimize wajibu wako. Viongozi wanaobebwa msikubali kubebwa, wanawapeleka kusiko, na wengine mmeshawalia watu hela. Ni vema ukaacha na wala usithubutu. Hakuna kisichofahamika. Simu yangu ya WhatsApp na katibu mkuu mwenyewe zina ushahidi wa kutosha. Ushahidi wa katibu mkuu anafahamu yote haya na chama kinafahamu. Na kama katibu mkuu anafahamu, ina maana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anafahamu. Chama kimelazimika kufanya mabadiliko ya viongozi ndani ya jumuiya kutokana na mienendo isiyoridhisha, na ikasitisha hata kuchukua hatua mbalimbali juu ya viongozi. Kilitaka kuifuta. Mna bahati kubwa, mwenyekiti wenu ni dokta, sio dokta mpeche mpeche, ni dokta mwenye digrii 3, na kuwapa uaminifu wenu uzidi kukiona hii jumuiya kwamba ni jumuiya iliyo imara. Uaminifu, viongozi wa jumuiya ya wazazi mnatakiwa muwe waaminifu kutenda haki, kulinda mali za chama. Nina wasiwasi baadhi hatujui historia ya shule zetu hizi, ndio maana labda inawezekana hatuzitendei haki, labda au ni urafi tu au ni tabia ya mtu, kwa sababu usimamizi wa karibu au wote ni mashahidi. Shule zingine zimeuzwa hela hazipatikani. Kuna shule zimeuzwa vifaa vyote vya shule vimepotea na vifahamiki vilipo, na bado mtu anajifanya ni gentleman, anavaa suti, to be a real man, it's not a matter of the way you are wearing, it's a matter of the way you behave. Huu mwenendo wako ukoje? A real man is a man of character. Tabia na mwenendo ndio unakutengeneza kuonekana kwamba wewe ni binadamu ambayo una dhamana unayejua. Shule za wazazi zilikuwa tajiri sana na zilikuwa na uwezo mkubwa, na mimi ni shahidi. Na hakuna mkoa wenye shule nyingi za wazazi zaidi ya Mbeya. Uongo kweli? Na shule zote za Mbeya zilikuwa tajiri. Leo hii Meta wanadai mishahara hawajawahi kupata na kwingine kokote. Jamani, ni vema kuwa waungwana tukatenda hilo jema. Viwanja, ramani zimepotea zinazofuatiliwa za jumuiya na hatujui zilipo, ingawaje miongoni mwenu tunajua ziko wapi. Naomba kuuliza, waliouza wamekuwa na mwenendo kama baadhi ya tungekuta nini? Waliotutangulia kama wangekuwa na mwenendo wetu sisi tungekuta nini? Uwezi ukajiona leo uko bora kama hujui historia. Ubora wako una maelezo ya kihistoria. Leo CCM na serikali yake ina uwezo mkubwa wa kumudu hoja duniani mpaka tumekuja kuingia uchumi wa wakati, ni kwa sababu yako maelezo ya kihistoria yaliyotutengeneza katika swala hili. Nikupongeze mwenyekiti Dr. Edmund Mndolwa na katibu wako mkuu na watendaji wako, jitihada mnazofanya kuimarisha miradi na kulipa madeni. Ongezeni jitihada. Wazazi mna bahati, mwenyekiti wenu Mzee Mndolwa, mjumbe wa kamati kuu, ni mwenyekiti wa bodi ya posta ambaye kule imebidi aongezwe kipindi kingine kwa utendaji wake mzuri. Mtumieni vizuri kwa kipindi chake. Taarifa zinazokuja ni aibu. Katibu mkuu, wewe umeshuhudia hali ya miradi inavyoibiwa kwenye machimbo.
Mna dhahabu waliuza kwa milioni 50, wakasema wameuza kwa milioni 20. Na mtu yupo, she looks smart, she perfume herself or himself, unamuadmire, but you are admiring the figure, you are not really admiring the real man. Ndugu zangu, shule ya Hedaru imeuzwa na vifaa vyote vimepotea, vijulikani vilipo. Kuomba fedha kwa wakuu wa shule na kutumia magari ya shule kufanyia daradara kibiashara na fedha wala hazionekani. Namna hii hatufiki, na lazima sasa tusimame kidete. Dunia inaenda spidi, hatuwezi kwenda kwa maisha yale yale ya Baba Kuruthumu na Mama Kuruthumu. Lazima tuendane na maisha ya hitajio la dunia leo. Ni vema asiyeweza kufuata taratibu na kanuni akaona kwamba alazimishwi, ni kujitoa pembeni ukafanya mambo mengine. Kuna baadhi niliwaambia nikiwa sipo ndani ya chama, tulipata taarifa na kweli hao walioambiwa wataondoka na wameondoka. Chama kinasisitiza kutunza heshima ya jumuiya. Jumuiya ya wazazi si jumuiya ya vijana, ni jumuiya ya wazazi, inapaswa ile jumuiya ya vijana.